Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Right, siku ya jana ilikuwa ni Machi 30, 2024. Siku ya jana Young Africans walivaana na Mamelodi Sundowns, wananchi versus Masandawana katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 za usiku, mchezo ambao uliisha kwa sare ya bila kufungana pande zote mbili. Asilimia kubwa tukiona Mamelodi wakimiliki mpira, lakini pia Young Africans wakitimiza wajibu wa mwalimu Miguel Gamondi kuweza kuzuia, lakini kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Kikubwa zaidi tunaenda kudiskasi mambo yote ambayo yamejiri katika mchezo huo wa jana, na hiki ambacho tunakidiscuss tunashare na wewe pointi ya msingi. Kama unaweza kutuma maoni yako tuandikie hapo chini, na pia subscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Kila kitu kinakuwa kiko vizuri kabisa. Niko na mwenzangu Clinton, tutazungumzia vitu vingi sana kuhusu jana, na ilikuwa siku nzuri na tuliweza kufanya coverage. Kama in case ilikuwa imekupita, unaweza kuangalia kupitia YouTube channel yetu. Bwana, jana ilikuwa ni tarehe 30. Jana mida kama hii bwana, shangwe kubwa sana, wananchi wamejaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kabisa Babu Ali.
Mageti sasa hivi karibia yanaenda kufungwa.
Kabisa. Yes.
Ilikuwa ni siku ambayo kubwa sana kwa wananchi. Kiujumla, tukianzia siku yenyewe kabla kwenda kwenye mchezo husika. Kwa ulivyotazama siku ya jana, unaitafsiri vipi kwa Dar es Salaam Young Africans?
Yes, Babu Ali, jana ulikuwa ni mtoko wa Young Africans kwa namna ambavyo mashabiki waliweza kufurika katika dimba la Benjamin Mkapa. Rangi ya kijani na njano ziliweza kutawala kwa kiasi kikubwa zaidi. Na jana Young Africans mapema zaidi ndiyo mchezo wao wa kwanza kuweza kujaa zaidi kuliko michezo mingine yote ambayo ishawahi kutokea kwenye msimu wa mwaka huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi za bure zilikuwepo, tulishuhudia mechi dhidi ya Medeama Young Africans, lakini hawakujaza kama ambavyo walijaza jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na watu wamejaa wengi kweli kweli, mpaka wengine wakakosa nafasi za kuweza kuingia uwanjani, wakawa wanarudi majumbani ili kuweza kuwahi kutazama mchezo kupitia kwenye runinga. Kwa hiyo unaona Babu Ali, watu walikuwa ni wengi kweli kweli, na wengine waligoma kuweza kurudi majumbani. Fujo ikatokea pale, tumeona jeshi la polisi likachukua likafanya kazi yake ipasavyo kuhakikisha kwamba amani inatawala, na so far siku imeweza kufana mashabiki wa Young Africans kwa kuweza kupata angalau kile kitu ambacho walikuwa wanastahili kukipata katika mchezo wa jana.
Sawa sawa, lakini kikubwa zaidi kuna watu walikuwa wanaongelea kwamba mechi za bure zina shida kama hivi, lakini tulimsikia afisa habari au meneja wa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe alisema pale ambapo wao wataona watataka wananchi wajitokeze uwanjani na wape fursa kutazama mchezo bure, bure zitaendelea tu. Tuhamie kwenye mchezo wenyewe husika katika dakika 90, Mamelodi na Young Africans, mchezo ulikuwaje?
Kabisa. Yes, Babu Ali, ni tactical games ambayo mbinu ndio zimetumika zaidi katika mchezo wa jana, na mara nyingi zaidi michezo ya kuweza kuviziana. Tumeshuhudia dakika 15 za kipindi cha kwanza kila mmoja akiwa anamtegea mwenzake kuona namna gani ambavyo atakavyokwenda kuchangamka. Lakini so far kwa upande wa Mamelodi Sundowns Wameweza kucheza mpira wao ambao mara nyingi zaidi ni mpira wa pass kweli kweli, Babu Ali. Yaani akikwambia the Brazilian ndio Mamelodi Sundowns namna ambavyo wanacheza, lakini pasi zao zilikuwa zina faida kubwa kwa upande wao, kwa sababu pasi nyingi zaidi walikuwa wanalipiga kwenye lango lao, yani kwenye zoni ya ulinzi yao ndio walikuwa wanapiga pasi nyingi zaidi. Na Young Africans jana Mwalimu Miguel Gamondi ameweza kumsurprise kwa kiasi kikubwa kocha Mokwena kwa namna ambavyo alikuwa anatamani kuweza kuishuhudia Young Africans. Mokwena ameisoma Young Africans ikiwa ina possess kwa muda mwingi zaidi, lakini jana Miguel Gamondi amejaribu kuweza kumsurprise Mokwena kwa mbinu ambayo ameingia nayo kuweza kucheza mid block. Tumeshuhudia Young Africans mara nyingi zaidi ikicheza total football. Hatujawahi kuishuhudia Young Africans ikicheza mid block. Wamecheza mchezo wa makundi dhidi ya CR Belouizdad ugenini. Young Africans wakacheza total football, wakaweza kufunguka kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini tumeshuhudia jana Mwalimu Miguel Gamondi akaanza na mfumo wa mid block kwa wachezaji idadi nyingi zaidi kuweza kukabia katikati, na hilo aliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi kwa sababu ilikuwa inawanyima mianya na space nyingi Mamelodi kuweza kuifungua Young Africans na hatimaye kuweza kutengeneza hatari nyingi zaidi. Na kitu ambacho kimetokea, wachezaji wa Young Africans walikuwa clean sana endapo wanapata mpira. Wanapokuwa hawana mpira wanasafa kuweza kupata mpira. Endapo wanapata mpira wanafanya interception, basi wanakuwa clinical sana kuona namna gani ambavyo wanalisakama lango la Mamelodi Sundowns. Tumeona mara nyingi zaidi Young Africans wakipata mipira basi wakawa wanaanzisha mashambulizi. Kuna nafasi ya wazi ambayo kwa upande wa Mzize angeongeza ufanisi zaidi, huenda tungekuwa tunazungumza mengine hivi sasa kabisa kabisa.
Kwa dakika za mwanzo
Lakini tumeshuhudia Kennedy Musonda naye alikuwa kwenye wakati mzuri sana wa kuweza kuandikia Young Africans bao, lakini ufanisi ndio umeifelisha Young Africans kuweza kupata bao. Tumeshuhudia Stephane Aziz Ki naye akaweza kupata chance kipindi cha pili, akashindwa kuweza kuitumia kuweza kuipatia Young Africans bao. Kwa hiyo so far wamegawana faida walizozipata. Kwa upande wa Mamelodi Sundowns, kwa mbinu ya Mwalimu Mokwena katika mchezo wa jana, faida ambayo ameipata kuweza kupata sare ugenini, lakini sare yenyewe katika michezo kama hii ya katika michezo kama hii ya mtoano haina faida sare kwa Mamelodi Sundowns, bali ni advantage huenda kwa Young Africans kuelekea katika mchezo wa marejeano.
sare ya bila goli,
Sare ya bila goli ni sare ambayo haina faida kwa timu ngeni ambayo inacheza ugenini, kwa sababu kabisa, kwa sababu katika michezo ya mitoano na tukitazama kanuni za CAF za haya mashindano zinaweka wazi kwamba endapo mkaja mkapata sare ya mabao, basi watatazama kitu cha kwanza ni bao la ugenini, nani ambaye aliweza kupata bao la ugenini.
yaani kama mchezo hujachezwa vile.
Kwa hiyo Mamelodi Sundowns katika mchezo wa jana hakuweza kupata bao. Kwa hiyo Young Africans wana nafasi kubwa sana, kama watapata bao na kuweza kupata sare, basi moja kwa moja watakuwa wanafuzu kwenda katika hatua ya nusu fainali kwa kanuni Babu Ali. Kwa hiyo so far sare ya jana haina faida kubwa kwa upande wa Mamelodi Sundowns kama hajakwenda kumaliza mchezo nyumbani kwake, bali inakuwa ni advantage kubwa kwa Young Africans sare tasa, kwa sababu wakiweza kupata sare yote ya mabao ugenini, basi Young Africans anakwenda katika hatua ya nusu fainali. Turejee sasa kwenye mchezo. Young Africans kimbinu zaidi walikuwa wanatumia mid block, ndio ambayo imeimarisha kusababisha hatari zisiwe nyingi zaidi, na hata ukitazama takwimu Young Africans ndio imetengeneza hatari nyingi zaidi ambayo imefika katika lango la Mamelodi Sundowns, na Mamelodi Sundowns wameweza kutengeneza hatari chache zaidi kwenda kwenye lango la Young Africans. Hivyo hivyo mpaka kwenye mashuti, Young Africans ndio timu ambayo imepiga mashuti mengi zaidi katika mchezo wa jana kuliko Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hii inatengeneza tafsiri gani? Kwamba mbinu ya Miguel Gamondi ilikuwa bora zaidi kuliko mbinu ya Mokwena, kwa sababu Young Africans walikuwa hawana mpira muda mwingi, lakini ndio timu ambayo ilikuwa hatari kwenye mchezo. Na so far kwa namna ambavyo Young Africans imecheza, walikuwa wanastahili kuweza kupata ushindi katika mchezo wa jana. Tunaweza kusema kwamba bahati pia na nafasi yake kwenye football. Kwa hiyo so far ni mwanzo mzuri kwa upande wa Miguel Gamondi katika mchezo wa nyumbani wa ligi ya mabingwa barani Afrika na timu giant kabisa wa Afrika Mamelodi Sundowns. Na ukitaka gundua hilo, alishakwisha kuhojiwa rais wa Young Africans Engineer Hersi, timu gani ambazo yeye anazitabilia au anaziona kwenda kufika kwenye hatua ya fainali.
Akaanza kumtaja Mamelodi Sundowns, akaja Al Ahly, ndio timu ambazo anaona wana ubavu mkubwa wa kuweza kufika kwenye hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo so far bado Young Africans wamepata faida katika mchezo wa jana, Babu Ali.
Mwalimu Miguel Gamondi amekuwa akizungumziwa mara nyingi kwamba hana mbinu, hana mbinu. Jana ameonyesha mchezo tofauti na tulivyomzoea tangu atue kwenye ardhi ya Tanzania. Tumeona akiwa mchezo wake, yeye anapenda mpira wa starehe, mpira ambao pasi nyingi, watu waenjoy na magoli mengi, lakini jana ametuonyesha upande mwingine. Hii inatafsirika vipi?
Ya, si Babu Ali inatafsirika kulingana na mchezo husika, kulingana na matakwa ya mchezo. Mchezo wa jana nilikuwa mchezo wa mtoano, Babu Ali. Kama ambavyo nafahamu, mchezo wa mtoano ni mchezo wa kimahesabu kweli kweli. Hauhitaji point 3 bali unahitaji idadi ya magoli katika mchezo wa mtoano. Sasa robo fainali, nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka fainali. Ni michezo ambayo ni tofauti na michezo ya makundi. Michezo ya makundi hesabu zake ni kupata alama 3, alama 1 ili uweze kufuzu. Lakini katika michezo ya mtoano anatazama idadi ya mabao. Mkitoshana nguvu idadi ya mabao, anaangalia nyumbani na ugenini, yupi ambaye alikuwa na mabao mengi zaidi. Kwa hiyo ni michezo ambayo inaamuliwa kwa kanuni zaidi ya mabao kuliko points 3-3 au alama 3-3 kwenye kila mchezo. Kwa ndo maana iliweza kumlazimu Miguel Gamondi aweze kubadilika kwa kiasi kikubwa zaidi kimbinu zaidi kulingana na mpinzani ambaye wamekutana naye. Kwa hiyo hii inaimarisha Young Africans kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweka nguvu kubwa kwenye mchezo wa marejeano. Na silaha kubwa ya Miguel Gamondi ni hii ambayo ameanza nayo katika mchezo wa jana. Kwa namna ambavyo nimeiona Mamelodi Sundowns kuelekea katika mchezo wa marejeano, pasina shaka watakwenda kufunguka kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu wataamini wao wako nyumbani kuweza kufunguka. Na Young Africans watumie mbinu ambayo mara nyingi zaidi hata kabla mchezo Babu Ali nilikuwa nazungumza na anikiza kwamba Young Africans mbinu sahihi ambayo atakwenda kutoboa kwenye michezo kama hii ni kuweza kutumia counter attack pressing. Ndio kitu ambacho pekee Young Africans kitakwenda kuweza kumnufaisha. Na tulishuhudia jana counter nyingi ambazo Young Africans walikuwa wanazifanya zilikuwa zina hatari kubwa sana kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo pasina shaka hata kwenye mchezo wa marejeano Mamelodi Sundowns watahitaji kuweza kutawala mechi, lakini pia watahitaji kuweza kupress kwa hali ya juu kwa kasi zaidi. Kwa hiyo Young Africans pale endapo watafanya interception itakuwa ni rahisi zaidi wao kuweza kutumia counter attack na kuweza kupata mabao. Na wachezaji hao Young Africans wako nao. Tumeshuhudia jana Kennedy Musonda ni mzuri kwenye counter attack, tumemshuhudia Max Nzengeli ni mzuri zaidi kwenye counter attack, Clement Mzize ni mzuri zaidi kwenye counter attack. Lakini pia wana mchezaji ambaye naamini kama atapatiwa nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo wa marejeano huenda akawa gumzo kweli kweli. Augustine Okrah ni mzuri zaidi kwenye counter attack. Ni pure talented namna ambavyo anacheza, namna ambavyo anaweza kukimbia na mali kwa kiasi kikubwa zaidi na kuweza kutengeneza hatari. Ni namna ambavyo anaweza kumchanganya 1v1 mpinzani na akaweza kupotea kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Augustine Okrah na imani ndio silaha ambayo Gamondi aanze nayo katika mchezo wa marejeano, huenda akaleta kitu tofauti kwenye kikosi, kwa sababu na imani Mokwena japo anafuatia Yanga kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa upande wa Augustine Okrah kutokana ameingia kwenye dirisha dogo la usajili, si sana kuweza kumtazama kwa sababu si mara nyingi zaidi anatumika kwenye kuanza mechi. Kwa hiyo huenda kabisa kabisa, kwa hiyo huenda katika mchezo wa marejeano pia akaanza kufanya surprise Gamondi kwa Mokwena kwa kuweza kumwanzisha Augustine Okrah.
Hata jana kwake ilikuwa surprise.
Tumeona namna ambavyo ameingia, move kadhaa ambazo alizipata, namna ambavyo alikuwa anatengeneza hatari zaidi. Walinzi wa Mamelodi Sundowns walikuwa na pressure kubwa zaidi
Walicheza sana makosa, yani rafu zilikuwa nyingi.
kabisa kabisa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye box na kuweza kupunguza na ana uwezo wa kuweza kutengeneza balaa kubwa zaidi kwa wapinzani. Kwa hiyo na imani Young Africans wakaweza kumpatia Gamondi ya Augustine Okrah, huenda tukapata kitu cha tofauti katika mchezo wa marejeano. Lakini so far na imani Young Africans ni timu kubwa na ina malengo pia kuweza kufuzu kwenye hatua ya nusu finali, na ubora wa wachezaji wako nao, ubora wa benchi la ufundi wako nao, ni wao kwenda kutekeleza majukumu yao wachezaji ipasavyo kwenye kiwanja cha mashindano. Wanakwenda katika uwanja away ambao watahitajika kuweza kuonesha ubora wao kama wa msimu uliomalizika kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukitazama kwenye takwimu za michezo ya hivi karibuni, michezo ya ugenini, Young Africans ameweza kupoteza michezo miwili ugenini. Ameweza kupoteza mchezo dhidi ya CR Belouizdad kwa mabao 3-0, lakini akaja akapoteza na Al Ahly National kwa bao 1-0. Lakini ameweza kucheza na Medeama akaweza kupata sare, lakini pia akacheza na El Merreikh ugenini akaweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Akaweza kupata mechi ya tunasema ugenini lakini kama yuko nyumbani na Asas akaweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 5. Kwa hiyo ukitazama takwimu bado ziko 50-50 kwa msimu huu Young Africans. Kwa hiyo inahitaji kuweza kutengeneza rekodi katika mchezo huu dhidi ya Mamelodi Sundowns, na pia itakwenda kuwa ni rekodi kubwa zaidi gumzo barani Afrika, Yanga kuweza kumtoa Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Babu Ali.
Sawa sawa, lakini kuna ile kama maono au tunasema fikra za baadhi ya wadau wa soka, wachambuzi mbalimbali walikuwa wakizungumzia kukosekana kwa key player siku ya jana, mtu kama Yao Yao, Khalid Aucho pamoja na Pacome Zouzoua. Imeonekana kama mashabiki wa Young Africans wanasema labda angekuwepo hawa watu game ingekuwa nzuri, lakini kuna mchambuzi nimemwona yeye akasema inawezekana watu wangekuwepo wangetaka kupishana na Mamelodi. Umeona, labda ingetokea lolote, labda Yanga jana angefungwa. Unaamini kwenye kikosi ambacho kimepangwa jana, mbali na kuwepo kwa majeruhi ambao wamepumzishwa au wanatakiwa kurecover vizuri, huu ndio ulikuwa mpango wa mwalimu? Na je, kama wangekuwepo wachezaji ambao wana process sana mpira wangetaka kupishana na Mamelodi Sundowns, ingeleta athari yoyote?
Yes, Babu Ali, no doubt hakuna ambaye hafahamu ubora wa Pacome msimu huu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Young Africans ndio top scorer Babu Ali, ana mabao 3 tu. Lakini hakuna ambaye afahamu mchango wa Yao Kouassi ndani ya kikosi cha Young Africans kwenye mashindano tofauti tofauti. Hakuna ambaye afahamu ubora wa Khalid Aucho katika eneo la katikati. Kwa nini jana watu wanamsifu Jonas Gerard Mkude? Wanamsifu kwa sababu ni mchezaji ambaye hapati nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Na katika mchezo wa jana amekosekana mtu muhimu ambaye amemzidi ubora kwa kiasi kikubwa. Mkude amezidiwa na Aucho kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo kucheza kwake jana na ameweza kuwa na utulivu hususani katika kipindi cha pili, na yeye akiweza kujikatia eneo kama holding midfielder. Maana tumemshuhudia Aucho anakupa vitu vingi zaidi. Mara kadhaa atakuwa kama defensive midfielder, yani kiungo mkabaji. Mara kadhaa Aucho atakupa kitu kama holding midfielder, kujikatia eneo la katikati, central midfielder. Mara kadhaa atakupatia offensive midfielder kwa kuweza kupiga pass ambazo zenye macho zaidi. Kwa katika mchezo wa jana Mkude alijikatia tu eneo la katikati kwa sababu Young Africans walikuwa wanatumia mid block ambao wachezaji wengi sana wapo katika eneo la katikati. Kwa hiyo alikuwa anashuka chini zaidi na kujikatia eneo lake hilo tu kuweza kucheza nalo. Akacheza kama holding midfielder. Kwa hiyo Aucho bora yake unafahamika, Yao bora yake unafahamika, Pacome bora yake unafahamika. Katika mchezo wa jana ninachoamini kwamba hata angekuwepo kina Aucho, Pacome na Yao, bado mbinu ya Miguel Gamondi ilikuwa ni ile ile, game approach yake ya kwenda kuingia. Ni mid block tu kuweza kucheza. Tumeshuhudia kipindi cha kwanza, tumeshuhudia kipindi cha pili. Amebadilisha mifumo takribani mitatu Babu, lakini yote ilikuwa kwenye system moja zaidi ya kuweza kucheza na wapinzani. Kwa hata angekuwepo Pacome, bado mbinu ya Miguel Gamondi ilikuwa ni ile ile. Lakini faida ambayo angeipata Young Africans ni kuongeza ufanisi hususan katika eneo la ushambuliaji. Mbali na kuweza kucheza vizuri Dickson Job katika eneo la fullback ya kulia, bado ufanisi wa Job na ufanisi wa Yao Kouassi ni vitu viwili tofauti. Japo Job amecheza kwenye kiwango bora zaidi, tumeona makala nyingi zaidi yakiandikiwa, lakini bado Yao Kouassi atakuwa favorite zaidi kwenye kikosi chochote kile na kwenye mchezo wote ule, kwa sababu ndiye namba yake halisia ambayo anacheza, lakini pia ni machachari kwenye kushambulia, lakini pia hata kwenye kuzuia. Lakini ukitazama kwenye nafasi ya Pacome ambaye kwa mchezo wa jana ameweza kuanza Kennedy Musonda. Kwa nafasi ambazo alikuwa anapata Kennedy Musonda, dhahiri shairi ingekuwa yupo Pacome, huenda angebadilisha scoreboard kwa namna ambavyo amebarikiwa kuwa na ufundi mwingi zaidi mguuni. Kennedy Musonda si mchezaji ambaye ana ufundi mwingi sana mguuni, bali ni mchezaji ambaye hatari zaidi. Mara nyingi silaha yake kubwa ni kutumia speed na nguvu na energy kubwa zaidi. Lakini Pacome anatumia akili, lakini pia anatumia nguvu, lakini pia ana ufundi sana mguuni. Anaweza kuweza Kukuponyoka, kukuteleza kwenye eneo ambalo wewe huwezi kuzania mlinzi. Kwa hiyo kuwepo kwake katika mchezo wa jana huenda kungeongeza ufanisi katika idara ya ushambuliaji Young Africans na kuweza kupata mabao zaidi. Kwa hiyo so far na imani katika mchezo wa marejeano hao wote wachezaji watakuwepo na Young Africans tutaona namna ambavyo watakavyokwenda kucheza katika mchezo wa away, Babu Ali.
Walau kwa ufupi, labda hii inaweza kumpa ugumu mwalimu Rulani Mokwena kutokana na Yanga ambaye ameidhania yeye akaisoma vizuri squad nzima ambayo anaijua. Alisema pale kwenye press conference ya maandalizi ya kikosi chake. Amekuja kukutana na Yanga ambaye ana mchezaji kama Mkude, labda kwa kumfikiria hajamuona labda hata kabisa kwenye mchezo wowote ambao michezo yeye aliisoma na akaitazama Jonas Mkude. Na maana labda katika michezo ya shirikisho kwa angefuatilia michezo ya Mapinduzi Cup angefuatilia na baadhi ya ligi kuu Tanzania bara na mchezo labda dhidi ya Kaizer Chiefs ndio angefuatilia.
Kabisa.
Anakuja kukuta mtu kama Mkude anacheza, labda anakuja kukutana na Yanga ambayo sasa imetimia, hajui pia anakuja kwa mfumo gani. Inaweza ikamletea ugumu kwenye mchezo wa marudiano kule kwao
Yes, Babu Ali, ugumu upo kwa kiasi kikubwa sana, na kwa matokeo haya si Young Africans ambayo yenye pressure, bali Mamelodi Sundowns ina pressure kubwa sana Babu Ali, kwa sababu wao malengo yao ni kuweza kufika fainali ya kombe la shirikisho na kombe ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
ligi ya mabingwa. Yes.
Young Africans wao tayari malengo yao yashakwisha kutimia. Ilikuwa lengo lao ni kuweza kufika katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Hivi sasa wapo kwenye hatua ya robo fainali, yani extra bonus ya malengo ambayo amejiwekea Young Africans. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa marejeano, Mamelodi watakuwa kwenye pressure kubwa zaidi kwa namna gani ambavyo watakwenda kuishambulia Young Africans, lakini Young Africans itacheza under pressure kwa kuamini kwamba tumefanikiwa kwenye malengo yetu, tumemzuia nyumbani hajatufunga, lakini ugenini sasa tuweze kutafuta nafasi chache tuweze kuzitumia kuweza kuzibadilisha scoreboard kuweza kuwa mabao. Na hilo jambo kwa Young Africans inawezekana kwa sababu wana wachezaji ambao wenye quality player. Tumeshuhudia kwenye michezo ya FIFA Series takriban wachezaji 9 wameitwa kwenye mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo iko ni kikosi cha kwanza Babu Ali, ukiongeza wachezaji wawili wazawa, huenda ni kikosi tayari cha kwanza ambacho unakwenda kuanza nacho katika mchezo wote ule wa kimashindano. Kama wachezaji 9 wanatoka katika mataifa tofauti tofauti na wameitwa kwenye mataifa yao, bali hii inatengeneza tafsiri kwamba Young Africans wana wachezaji bora zaidi. Kwa hiyo wanakwenda kupata matokeo popote tu, iwe nyumbani iwe ugenini. Na kwa Yanga hii ambavyo namna ambavyo inacheza, hata ikiwa ugenini hata ikiwa nyumbani, bado wapo kwenye kiwango bora sana Babu Ali. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Sawa sawa, hayo ni baadhi ya mambo ambayo kwenye mchezo jana dakika 90 ndio vile ambavyo ili happen, na kikubwa zaidi tulishuhudia soka la tofauti kwa Yanga, lakini pia tukishuhudia Mamelodi wanatengeneza nafasi ambazo labda wao walitaka kuamua game, na tukaona sabu zikiwa nyingi sana, maana plani za mwalimu zikawa zinafanya labda aingize watu wengi wengine wa sabu, akiamini baadhi ya wachezaji wameshachoka, lakini haikufua dafu na mwisho wa siku mpira uliisha kwa sare ya bila kufungana.
Kabisa.
Maoni yako tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex. Wahi leo, tunafahamu unahitaji kufanya usafi wa nywele zako, ngozi yako, basi wahi sasa hivi, kwa sababu tunafahamu leo ni siku ya Jumapili na ofa zinaendelea, ikiwa leo ni siku kuu ya Pasaka. Kesho Jumatatu nadhani pia tupo wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Sio nadhani, yani iko hivyo, tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Hata sasa hivi hujachelewa, fika katika matawi yetu yote wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi
Wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe, mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.